Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Video ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya msanii wa muziki wa Injili nchini Tanzania Beatrice Mwaipaja akimzungumzia dada yake ambaye pia ni msanii wa muziki wa Injili Martha Mwaipaja kuto kumsapoti mama yake mzazi. Mama anaumwa, lakini amekuwa akisaidia watu wengine, akiwafungulia biashara, akiwasapoti, lakini kwa upande wa mama mzazi imekuwa ni jambo gumu mno. Aliongea wakati wa kipindi cha graduation na video hiyo ikaenda viral sana, lakini pia akamtaja binti Joan kwamba ameingia kwenye maisha ya dada yake, lakini wao kama familia hawamtambui binti huyo, kwani sio mtoto halali wa Martha Mwaipaja. Yaani Martha Mwaipaja sio mama yake halali wa kumzaa. Baada ya video hiyo kwenda viral mitandaoni, vitu vikubwa mno vimeibuka ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinachafua taswira ya muziki wa Injili nchini Tanzania kutokana na watu hawa wote ambao wamekuwa wakitupiana maneno, na hiki ambacho kimetokea ni watumishi ambao wamekuwa wakiwahudumia watu kwa namna moja ama nyingine wakisambaza Injili. Lakini kwa haya yaliyotokea ni wazi ya kwamba wanajificha kwenye Injili kufanya mambo mengine ambayo ni ya kishetani. Kwa sababu moja tu, baada ya Beatrice Mwaipaja kuzungumza hivyo, watu wameweza kupekenyua mafaili na kuwatafuta wazazi halisi wa Joan. Lakini pia sio tu wazazi halisi wa Joan, wamepekenyua na kuleta video. Kuna video moja ya mchungaji kutoka Kongo akizungumzia kuhusu msanii mkubwa wa Injili kutoka Tanzania ambaye alikwenda kutoa huduma huko Kongo kwenye kanisa la huyo mchungaji, lakini alikwenda na binti mmoja mkubwa mkubwa ambaye anadai ya kwamba ni mtoto wake, lakini cha ajabu katika hotel ambayo walikuwa wamefikia wakafumwa wakiwa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, mitaani wanasema kusagana. Na mchungaji huyo hakuwataja kwa majina, lakini watu wameconnect dot na hiki ambacho kinaendelea. Na sio hivyo tu, Kathleen Kahabi ambaye wengi tunamfahamu ni mpambanaji na amekuwa akipinga mapenzi ya jinsia moja, naye pia ameandika mambo mengi sana kuhusu hiki ambacho kinaendelea. Je, ni kweli Martha Mwaipaja na Joan wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Moja kwa moja tuangalie hiki ambacho kinaendelea, lakini ni kurudisha nyuma kidogo, tuangalie kitu gani ambacho alikiandika Joan baada ya Beatrice Mwaipaja kuzungumza mambo hayo ya kwamba Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja, lakini ameingia katika familia yao na vitu vingi mno vimebadilika. Lakini pia Beatrice Mwaipaja akadai ya kwamba hiyo sio akili ya Martha Mwaipaja, akadai ya kwamba lazima tu kuna kitu, kama ni mashetani basi yanamuandama dada yake na anashindwa kujitambua na kuelewa nini akifanye na maamuzi gani ayachukue. Lakini imejulikana ukweli kwamba Joan sio mtoto halali wa Martha Mwaipaja. Lakini je, hizi tuhuma nyingine za kwamba wanashiriki mapenzi ya jinsia moja zina ukweli gani? Karibu ambatana nami tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo yametokea kufuatia sakata hili, lakini pia nini ambacho kinaendelea, wengi wakiamini kwamba ugomvi wa ndugu kati ya dada na mdogo wake Joan hakupaswa kuingilia, lakini Joan ameingilia baada ya kuona Beatrice Mwaipaja alimtaja kwenye ile video ambayo ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Joan ambaye anatumia jina la Sister Joan Martha Mwaipaja katika akaunti yake ya Instagram alianza kumjibu Beatrice Mwaipaja na kuandika: Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulea kama ndugu yako japo sio wa damu. Haitoshi ukalala na shemeji yake, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi unasema mimi sio mtoto wake. My dear, dunia itakufunza.
Kaa mbali na familia yangu, yaani ukituona kimbilia mbali, hatukutaki, unafosi undugu, mama yangu hakutaki. Haya ni maneno ya Joan, lakini kiuhalisia tutakuonyesha hapa wazazi wake. Anaandika hayo kwamba Beatrice Mwaipaja akae mbali na familia yao, mama yake hamtaki, lakini kiuhalisia yeye siyo mama yake mzazi. Akaandika tena kwamba umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako, umetaka kumwekea sumu, unamchukia mdogo wangu wa kiume, kwanza mali za mama yetu, na kuambia hivi umelikanyaga. Kama unatafuta kiki ufahamike, I swear huwezi. Hii dunia ndogo sana, utalia kila madhabahu. Lakini haikutosha tena, akaja Joan akaandika, mtegemea cha nduguye hufa maskini. Leo una miaka 35, huna hata sehemu ya kukaa, unakaa kanisani. Tunaomba huyo pasta akuhudumie sana ili ulee wale watoto wako wawili. Umemtelekezea mwanaume watoto hata ujui na wanachokula, ujui wanalala wapi wala wanaishije. Wewe kutwa kuongea Martha hakusaidii, atakusaidiaje kwa uliyomfanyia? Au nataka ni mwage sasa mchele na ushahidi juu ni posti? Aliandika hivyo, lakini pia akasema kwamba mimi nachokushauri Beatrice, mtegemea cha nduguye hufa maskini. Una watoto wawili toka umeachana na mume wako, umeacha watoto wako analea mwanaume. Wewe umeshindwa kulea watoto wako cause huna kipato. Si bora ungeshuka kwa Martha Mwaipaja angekupa hata mtaji. Kutwa kumwongelea kwa watu, leo naona uropoke maidia, ushamaliza. Tunaomba hilo kanisa sasa likupe mtaji ili umsaidie mwanaume, mtoto umemtelekezea. Aibu hii. Umeshaongea, umeshamaliza. Baada ya hapa sasa tunaomba ulio waeleza matatizo yako basi wayatatue, hasa huyo pasta wako akupe mtaji. Naumia sana kuona umemtelekezea mume wako watoto wote wawili. Muombe Mungu sana, hakuna laana kama kutelekeza watoto wako, tena ni wadogo sana. Kuna siku Martha Mwaipaja alikuambia watoto ni wa mama, inakuwaje unatelekeza watoto kwa mwanaume? Naomba kanisa likusaidie sana ili uweze kulea watoto wako, ndiyo ombi langu. Ule msemo mtegemea cha nduguye hufa maskini, usizanie masihala. Leo unalia kama mjinga kwa pesa za watu. Leo umeshindwa kulea watoto wako, umewakimbia, umemtengenezea ex wako hujui watoto umemtelekezea ex wako hujui watoto wanakula nini wala wanavaa nini. Mama siku zote kupambania watoto wake, umekaa tu huko kuwaza pesa za mwenzako ili uwape watoto wako. Kwa taarifa yako, ameshaandikisha urisi kwa kijana wake wa kiume, huna hata kijiko kwake. Tafuta chako kama ni rahisi kutafuta vyako tuone. Umelala na mume wa dada yako, unataka huyo dada akupende? Nani anaweza fanya hivyo? Naona tena amesema anakupenda sana, maana ulikuwa unamtii kuliko dada yako na bado anakupenda. Nyie endeleeni, maana talaka miaka 6 iliyopita walishamaliza kitambo sana. Nyie rudianeni tu. Haya ni maneno ya Joan akizidi kuandika na kujibu kile alichokiongea Beatrice Mwaipaja. Anaandika tena anasema, neema hazifanani, kila mtu na neema yake. Kilichobarikiwa mbinguni kamwe duniani hakuna wa kukifuta. Huwezi kubadilisha kamba. Martha ni mama yangu na hiyo haiwezi kubadilika. Ilishaandikwa na hata siku ya leo pia ilishaandikwa. Sisi Watanzania tunapenda mabaya kuliko mazuri. Sasa Mtanzania hapo basi kuna mtu wa kunistua zaidi na wafanya kuwa watumwa wangu. Nyie ni watu wangu, haya watumwa mbwekeni, narudia, nyie ni mbwa koko, kuning'ata hamuwezi. Mnazania kwamba mnaniharibia. Kumpiga chura teki ni kumwongezea hatua. Na shukuru Watanzania kwa hatua mlionipa. Haya ni maneno ya Joan akiendelea kuandika na kumjibu Beatrice Mwaipaja. Joan Martha Mwaipaja akaandika tena, naona roho zinawauma sana watu. Martha Mwaipaja kuwa mama yangu, ndiyo mama yangu sasa. Nina duka, nina gari, nipo najenga Kigamboni. Jinyongeni, kwani si kila mtu ana mlango wake wa kufanikiwa. Neema hazifanani. Huyu ndo mama yangu, mahali yangu inapokelewa mikononi mwake. Jinyongeni, kwamba mahali yake akiolewa basi itapokelewa na Martha Mwaipaja. Baada ya hayo yote kutokea, mwanaharakati kama nilivyokuambia Catherine Kahabi akaguswa na jambo hili, na tunafahamu amekuwa akipinga mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo amelifanya Catherine Kahabi. Aliweza kuposti ile video ya Beatrice Mwaipaja akizungumza kuhusu Martha Mwaipaja, lakini pia akimtaja Joan. Catherine akaandika, kwenye kila familia kuna mambo mengi, sitaki kuwa sehemu ya kuhukumu, ila Beatrice Mwaipaja wewe umeokoka, na kama unakiri kuwa dada yako Martha Mwaipaja hataki kuwasaidia na unamtaka sio akili zake, wai uje uweke hadharani changamoto zenu? Wai usimlilie Mungu kimya kimya, yeye aone silini. Sawa, umeweka wazi mbele za kamera na maelfu. Mwisho wa siku hakuna hata mmoja hapo ameweza kutengeneza njia ya amani kati yenu. Zaidi navyoona moto ndo unazidi kuwaka. Hapo ni vile hatujasikia upande wa pili wa dada yako. Yamkini kuna sababu na yeye ana maumivu yake makubwa, ila ni vile tu hatujamsikia. Kingine, kwenye haya maisha tujitahidi kupambana bila kutazamia kusaidiwa na ndugu waliotuzidi. Ukishajitengenezea hivyo akilini utaishi kwa amani zaidi, maana mafanikio ya wengine yana siri za ajabu. Mungu awasaidie sana. Huyu alikuwa ni Catherine, na hii ilikuwa ni posti yake ya kwanza akielezea hiki ambacho kinaendelea. Lakini kuna video pia ilisambaa ya Martha Mwaipaja akielezea kwamba yeye ana mtoto mmoja wa kumzaa, lakini ana watoto wengine wengi mno wa kiroho, na akasema kabisa kwamba hata binti niliyokuja naye hapa ni miongoni mwao, akimaanisha Joan kwamba sio mtoto wake wa kumzaa kabisa. Lakini Catherine Kahabi akaposti tena ile video ya mchungaji kutoka Kongo akielezea namna ambavyo msanii mkubwa wa injili wa gospel wa kike kutoka hapa Tanzania alivyoenda kutoa huduma huko Kongo kwenye kanisa la mchungaji huyo, lakini katika hoteli waliofikia walifumwa wakiwa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja na binti ambaye alidai kuwa ni mtoto wake, lakini ni binti mkubwa. Catherine Kahabi akaandika, mdomo umekuwa mzito kutamka chochote. Watu mbalimbali sasa hapa kwenye comment wameandika vitu vingi sana kuhusu Martha pamoja na Joan kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Baada ya hapo Catherine akaposti tena picha nyingine na kuandika, wenye hekima na wenye macho ya rohoni mtusaidie maana ya hili. Biblia imeandika kwenye Zaburi 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja, na wahenga walisema ndugu akigombana shika jembe ukalime. Mwandishi ungeuliza swali la msingi, huyu dada ni mtoto wa kuzaliwa na Martha? Na je, wai kama ni mtoto wa Martha wa kuzaliwa, kwa nini anamuita mdogo wake Martha jina lake Beatrice na sio mama mdogo? Mwisho, kina mama wenye hekima, mshaulini binti asimalize maneno kama kuna kesho pia hakuna ajuae, na pia damu ni nzito kuliko maji. Aliposti hapa video ya Joan akiojiwa na kuelezea ukaribu wake, undugu kati ya Beatrice na Martha Mwaipaja, lakini pia yeye na Martha Mwaipaja wapoje, lakini mtangazaji hakumuuliza kama yeye ni mtoto halali wa kuzaliwa. Lakini akaja tena Catherine akaandika, jamani, nilikuwa nasikiliza upepo nilipue bomu, sema kamati imeninyang'anya simu, kwa hiyo ombi lenu jamani ni muhimu, nimerudi kunyonyesha mtoto kwanza, muwe na mchana mwema. Lakini baadaye akarudi tena na kuposti picha ya Martha Mwaipaja akiwa na mama yake na Joan mwenyewe pamoja na Joan, alafu akaandika, mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja akiwa kwenye picha pamoja na mama mzazi wa Joan na Joan mwenyewe.
Kwa hiyo hii ni picha ya kwanza ambayo ina prove ya kwamba Joan sio mtoto wa kuzaliwa wa Martha Mwaipaja, lakini pia ile video nyingine Martha amethibitisha ya kwamba Joan ni miongoni mwa watoto wake wa kiroho, lakini ana mtoto mmoja wa kumzaa. Kwenye komenti watu wengi mno wameandika maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kwamba huyo binti ndiyo tatizo kwenye hii familia. Huyu mwingine anasema mtoto analelewa na mtumishi, kwa nini hana maadili ya kitumishi, anaongea ovyo ovyo. Lakini pia huyu mwingine anasema kuna clip na sambaa, mbona ni aibu hii do Martha jamani, na nyimbo zake zinavyotupa moyo, sasa mbona anachoka? Lakini pia mwingine anasema kwamba ila pesa hii inafanya watu wanadhalilika sana. Imagine kumbe binti ana mzazi wake ila anashiriki ugomvi wa ndugu wa damu. Lakini pia mwingine anasema yani sio mwanaye na ana ujasiri huo wa kusema aache familia yao, basi katoto kakuogopwa sana haka. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu binti ni ajenti wa shetani kabisa. Lakini pia mwingine huyu hapa anasema kwamba akamtagi hapa Joan, akasema Joan, kusagana na Martha kusikufanye uingilie familia za watu, alafu ulivyo lijinga unajibu uoni aibu, watu wanajua uchafu wenu, mlifanya nini Kongo, Dubai, mlijua siri, unampelekesha Martha vibaya mno, du huruma hivi na nyie mnaosagana wai. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba nasikia wanasema huyo Joan na Martha wanasagana, kama kweli basi dunia imeisha jamani. Hii ilikuwa ni picha ya kwanza, lakini akarudi tena Catherine akaposti picha ya Joan akiwa na wadogo zake wengine, akaandika hawa ndo ndugu zake Joan, watoto wa mama Harriet Martin Mkwizu, wamezaliwa wanne. Nadhani mnamuona Joan akiwa na wadogo zake. Hongera mama yetu Harriet Martin Mkwizu kwa kubarikiwa uzao wa watoto wazuri. Jamani, taratibu msikanyagane kwenye comment. Ilikuwa ni posti nyingine ya Catherine ikionyesha Joan akiwa na ndugu zake wengine. Kwenye komenti pia huyu wa kwanza anasema swali jepesi, Martha Mwaipaja asingekuwa na mali, yeye angekubali kuwa mama yake? Lakini pia mwingine anasema nakumbuka Beatrice alisema sio yeye dada yangu ni maroho, nimeuona upendo wa Beatrice kwa dada yake. Mungu awasaidie, haya yanayolipuka yawe ndo mwanzo wa kupatana kwao. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba mimi Beatrice nimemuelewa sana, hana nia mbaya. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba mkirudia clip mtagundua Beatrice kasema kuna nguvu ambazo sio za kawaida, ila wengi wamemkomalia kwenye kutaja gari la milioni 100. Hako kasichana kakibanwa haswa katasema ukweli. Hakuishia hapo, Catherine akaposti picha nyingine Joan akiwa na baba na mama yake, akaandika Joan Martin Mkwizu akiwa na baba yake na mama yake mzazi kabla hajabadilisha wazazi. Umetutukana, umetuita sisi ni mbwa koko, basi ngoja tubweke. Zingatia, Mungu akikupa neema ya kupata ndugu wa hiari, basi hakikisha unafanyika daraja la kuvusha wengine na sio ukuta kutenganisha wengine. Kwenye komenti pia Watanzania wamemiminika hapa. Huyu wa kwanza anasema kwamba huyu ndiye mtu hatari sana kati ya wale ndugu, lakini huyu mwingine anasema kwamba afu huyu mtoto ni limbukeni sana wa mali, kila akiongea eti nina duka, mara anajenga Kigamboni, hilo nalo ni duka au uchochoro? Kenge mkubwa wewe, badala upatanishe watu yeye anabomoa. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba yani amefanana sana na baba yake mzazi. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba amesema mama yake ni Martha mbinguni na duniani, kwa hiyo hao ni wakina nani? Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huyu binti amekosa mwongozo kabisa, anaingiliaje ndugu? Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba maumivu ya Beatrice na mama yake ni makali mno, ila mama ni mama tu, yaani waliokuwa na wazazi na wamebarikiwa kimaisha, unamsahau mama yako ikiwa wengine hawana wazazi hata mmoja na anatamani kumpata hata mmoja. Mungu tuhurumie waja wako, sisi ni wenye dhambi tu. Baada ya hapo, Catherine Kahabi akamalizia na posti moja kubwa mno na kuandika, Tanzania bila usagaji na ushoga inawezekana. Warumi 1 mstari wa 26 Biblia inasema hivyo, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Hapa neno la Mungu linazungumzia wanawake walioamua kubadili ukweli wa Mungu kwa kuwa wasagaji na wale wanaoingiliwa kinyume cha maumbile. Wasikubali kuingiliwa kinyume cha maumbile na mwanaume yoyote au kusagana na mwanamke mwenzako. Tukatae kwa nguvu dhambi hii ambayo ni zaidi ya dhambi, yaani chukizo la uharibifu. Ukiconnect doti kuanzia yote yaliyotokea tangu mwanzo na hiki ambacho kimetokea na Watanzania wengi, ukipita hata YouTube kwenye nyimbo za Martha Mwaipaja watu wana comment kwamba kwa nini anasagana na Joan. Lakini pia sio hivyo tu, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii jambo hili linazungumzwa kwamba hawa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, lakini Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja bali ni mpenzi wake. Jambo hili wa kulikanusha na kulitolea maelezo ni pale tu endapo Martha Mwaipaja mwenyewe ataamua kuzungumza, lakini mitandaoni kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Joan ambaye ameonekana kama mgombanishi wa dada hawa wawili, wanasema ndugu akigombana nenda ukalime ushike jembe, lakini yeye amezidi kuzungumza mambo mazito zaidi na kuwagombanisha ndugu wawili na kuzungumza vitu vikubwa mno kana kwamba yeye ni familia ya Martha Mwaipaja na kusema kwamba Beatrice awaachie familia yao, hawamtaki. Mungu atutazamie watumishi wetu hawa ambao wamekuwa wakitoa huduma sehemu mbalimbali. Kama wao wapo hivi, je, watu wataamini hizo huduma ambazo wamekuwa wakizitoa? Ni maswali ambayo wengi wanajiuliza, lakini tuachie maoni yako huku tukiendelea kusubiria Martha Mwaipaja atazungumza jambo gani. Hili ni jambo ambalo linagusa jamii kwa ujumla. Mambo kama haya ni mambo ya kukemea, lakini yanazungumzwa sana tangu juzi kwamba Martha na Joan wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Je, jambo hili lina ukweli kiasi gani? Basi Martha pia akipata nafasi, ana nafasi ya kuzungumzia na kuelezea hiki ambacho kinaendelea, lakini akiamua kunyamaza pia, basi Watanzania watabaki na hiki ambacho sasa hivi kimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.